Ni afueni kwa wandani wa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambao kiongozi wa mashtaka Renson Ingonga alikuwa amependekeza wafunguliwe mashtaka kwa tuhuma za kufadhili maandamano dhidi ya serikali. Jaji Lawrence Mugambi amezuia vyombo vya serikali vya usalama akiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwakamata. Haya yanajiri huku kesi nyingine ikiwasilishwa mahakamani katika kaunti ya Nakuru kusisitiza mipango yoyote ya kuwasilisha mswada kwenye bunge la taifa kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Daniel Kariuki anaarifu.
Idara ya upelelezi DCI Alhamisi ilipendekeza kufunguliwa kwa mashtaka kwa wandani watano wa naibu rais akiwemo Benjamin Gathiru wa Embakasi Central, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, George Theuri wa Embakasi West, aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu na karani wa Gachagua Pius Munene. Na Ijumaa DPP Renson Ingonga akaidhinisha kufunguliwa mashtaka kwa watano hawa kwa madai ya kufadhili maandamano dhidi ya serikali mwezi Juni na tuhuma zinginezo. Hata hivyo ni pigo kwake DPP, kwani wandani hawa wa naibu rais wamepata amri ya kuzuia kukamatwa kwao wala kufunguliwa mashtaka hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Hii ni shati ya maana sana.
Jaji Lawrence Mugambi ameamuru DCI, DPP, IG na wengine kwenye swala la usalama kutowakamata wandani wa Gachagua. Mugambi alisema kuwa amezingatia hoja zilizowasilishwa na ndipo kuafikia uamuzi huo.
Mumeshindwa kupeana development kwa wananchi, muna pesa ya kununua wanasiasa.
Kwenye kesi hiyo wamelalamikia mwelekeo wa DCI kuwahusisha na maandamano hayo ya miezi kadhaa iliyopita, wakisema nikinukuu, rais kwenye mkutano wa hadhara alitangaza kuwa serikali ilikuwa imeendeleza uchunguzi wa wafadhili. Waliendelea kusema rais alitangaza wafadhili wa maandamano na hakututaja kama mojawapo ya wafadhili. Neno la rais ni mwisho, hivyo si haki kutuhusisha na haya. Mwisho wa nukuu. Kesi hiyo itatajwa tarehe 15 Oktoba. Haya yanajiri huku kijana mmoja katika kaunti ya Nyandarua akifikisha kesi mahakamani akitaka mahakama kusitisha mjadala au hoja yoyote kufikishwa bungeni kumbandua Gachagua. David Ndereva amesema kuwa misukasuko kati ya marais na naibu wao itazidi iwapo mjadala huu utawasilishwa na kuwa mswada huo hautakuwa umefuata katiba bali litakuwa ni swala la kisiasa. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.